Kuna wateja wapo wa aina tofauti tofauti, kwa hiyo hata namna ya kuwahudumia haiwezi ikawa sawa. Kwa hiyo tunakwenda kuanza hapa. Mwanzo nilianza huku, tulishajifunza kuhusiana na jinsi ya kuongea na mteja, kwa hiyo nitaenda moja kwa moja kwenye zile step ambapo ni pale kwenye aina za wateja na namna ya kuweza kuwahudumia. Nadhani ni kwenye hii presentation ya huku ndio nimeweka. Kwa nimechanganya madesa hapo, ni hii hapa. Hii hapa. Hapa. Kama iko slow sana, mimi huku nimeshai place huku, lakini sasa hapa kitu kikubwa ambacho kinafanyika ni kwamba wewe baada ya kuwapata wateja, kitu ambacho nitakiwa ujue ni kwamba wateja wapo tofauti. Sasa kama wateja wapo tofauti, na namna ya wewe kuweza kuwahudumia lazima iwe tofauti. Kwa hiyo katika mbinu za mauzo, kitu cha kwanza ambacho tunaangalia hapa ni aina ya wateja ambao unakutana nao, aidha ni mtandaoni au ni ofisini. Kwa hiyo katika mambo ambayo yatakusaidia kuweza kuongeza mauzo kiurahisi zaidi, jambo la kwanza ambalo litakusaidia hapa ni kujua aina ya mteja uliye naye ama aina ya mteja aliyekutafuta. Naona. Kwa hiyo katika aina ya wateja, aina ya kwanza tunazungumzia hapa, kuna aina kama tano za wateja, ambapo aina ya kwanza tunasema ni loyal customers. Hawa ni wateja ambao yani wao wapo tayari kununua kwako mara kwa mara, lakini pia wanakutangaza ama wanawaambia watu wengine kuhusiana na huduma yako ama huduma zenu. Hawa tunawaita loyal customers. Hawa ni wale ambao yani yeye anaona kununua sehemu nyingine ni kama atakuwa amekosea sana. Kwa hiyo inamlazimu yani kila kitu anakuuliza wewe kuhusu labda afya, kuhusu nini, kama wewe ulivyo loyal customer wa sehemu fulani, labda kama ni saluni ya unaona usipoenda kunyoa pale, kama yule mtu kuna namna fulani umemkosea. Sasa wewe unakuwa ni loyal customer. Kwa huku ambacho tunakifanya ni kwamba lazima tuangalie kwanza huyu mteja ni mteja wa aina gani. Ukishamjua na namna ya kumhudumia ni tofauti tofauti. Sasa kama namna ni tofauti, kikubwa tunachoangalia hapa ni staili ama mbinu utakazotumia katika kumhudumia. Mbinu ya kwanza kwa hawa loyal customers, kuna mbinu ambazo huwa tunazitumia, lakini pia kuna namna ya kuweza kuwajua hawa loyal customers. Ngoja tuende kwenye next slide hapa. Hawa loyal customers namna ya kuwafahamu ni hivi. Kwanza kuna namna ya kuwahudumia. Namna ya kuwafahamu ndo kama hivyo, wanakuwa ni watu ambao wanakuja kununua mara kwa mara. Ukishajua huyo ni mtu ambaye ni loyal customer, hutakiwi kumpoteza, kwa sababu kutafuta mteja mpya ni kazi sana kuliko yule mteja ambaye ni mpya. Lakini yule mteja wa zamani anaweza akakaa na wewe kama ukiendelea kumaintain ile tunaita customer retention, yani uweze kumpa vitu anavyovihitaji, aweze kupata vitu fulani ambavyo ni extra tofauti na kwa watu wengine. Hii itakusaidia wewe uweze kummaintain huyu mteja na uweze kumuuzia wakati mwingine. Sasa kuna namna ya kuwahudumia hapa hawa watu ambao ni loyal customers. Kwanza inabidi uelewe ni kwa nini ananunua kwako na anunui kwa watu wengine. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kwa nini anakuamini wewe? Hivyo ni vitu ambavyo inabidi ufuatilie. Ukivifuatilia, hizo ni mbinu ambazo utatumia kwa mteja mpya utakayempata. Kwa hiyo ni lazima ujue ni kwa nini huyu mteja anataka kila siku kununua kwangu, yani why always me? Kwa nini kila siku ananunua kwako? Kwa hiyo lazima ufuatilie ni kitu gani hasa anapenda. Unaweza ukamuuliza ni kwa nini haendi kutafuta huduma sehemu nyingine, anakurudia wewe. Sasa vile ambavyo atakwambia au vile ambavyo utavigundua anavipenda kutoka kwako, hivyo ndo itabidi uvitumie kwa wale wateja ambao ni wapya, ili pia wafanye wawe loyal customers. Kuna mteja mimi huwa nikimhudumia, nikimpa bidhaa, yani hata isipompa matokeo huwa hapaniki, ananiambia tu naomba kama inawezekana nibadilishie nyingine. Lakini kuna mtu mwingine asipopata matokeo atakuja amepanic sana. Sasa Sasa hao wanakuwa sio loyal customers. Ambacho unatakiwa ukifanya, mfanye mteja awe friendly, awe loyal customer. Hicho ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo namna gani sasa ufanye kwa hawa watu ambao ni loyal customers ili kuwafanya wazidi kuwepo ama uzidi kuwahudumia mara kwa mara? Kitu cha kwanza, onyesha kwanza unawajali, yani ongeza, kama ulikuwa unamjali mara moja, ongeza iwe hata mara 10 yake. Hakikisha unampa vizawadi zawadi, unamjulia hali, unatengeneza mahusiano ya karibu, lakini pia unakuwa unampa punguzo la bidhaa, punguzo la bei, unapunguza bei kidogo kwenye bidhaa anazonunua. Lengo ni kwamba asikukimbie akaenda kununua kwa watu wengine. Lakini pia inabidi ujitahidi, kama huyo mtu anakaa jirani, msaidie kwa free delivery. Jitahidi muombe akupe shuhuda, muombe pia akutangazie kwa watu wengine, na ikiwezekana akuunganishe na watu wengine. Wakati mwingine pia labda awaalike watu, aidha kama ni nyumbani kwake, ili wewe uende ukatoe elimu kuhusiana na bidhaa zenu. Kwa hiyo hicho ni kitu kitakachokusaidia kuweza kuwauzia watu wa namna hii na kuwafanya wawe ni watu wa kila siku. Kwa hiyo watu wengi wanawapoteza hawa loyal customers kwa sababu hawajui namna gani wawahudumie. Mtu anamhudumia loyal customers kama mteja ambaye ni mpya, ni kitu ambacho ni kosa kubwa sana. Mteja ambaye ni wa kila siku lazima uwe unampa punguzo, vizawadi zawadi, mpe vitu fulani ambavyo ni extra ili asiweze kuondoka kwenye list ya wateja wako. Kwa hiyo kwenye loyal customers nadhani tutakuwa tumeelewana hapa. Kwa hiyo kama kuna mteja umewahi muuzia, umeona bado ana show interest kwako, mfanye awe loyal customer. Ili awe loyal customer, mpe punguzo, anza kumfanyia vitu kama hivyo, mpe kazawadi kama ni kasabuni, kulol. Hivyo ndo vitu vinavyokusaidia wewe uweze kuuza sana kwa mtu mmoja zaidi ya miezi mitatu. Na hii ni sababu inawafanya watu wengi, anamuuzia mteja mmoja, inabidi tena aanze kutafuta wateja wengine kwa sababu anaishiwa wateja, maana wale wateja wananunua mara moja wanaondoka. Kwa hiyo tumia mbinu hii kwa wateja wako wale wa zamani, warudie sasa, anza kuwatengeneza wawe loyal customer. Kwa hiyo hiyo ni aina ya kwanza ya wateja na namna ya kuwahudumia. Tunaenda kwenye aina ya pili, aina ya pili ya customers. Aina ya pili hawa tunawaita cheap or discount customer. Hawa ni wateja ambao tunasema wanapenda bei mteremko, yani wanapenda bei ambayo ni ya chini ndipo wafanye maamuzi. Hawa ni wateja ambao wanapenda kununua mpaka watakapoona umetoa punguzo la bei, yani maamuzi yao yanategemea na punguzo la bei ulilolitoa. Kwa hiyo hawa ili kuweza kuwauzia lazima uhakikishe unatoa punguzo la bei. Kwa hiyo kuna namna ya kuweza kuwatambua hawa watu kabla hujaweza kumuuzia. Utamjuaje kama huyu ni cheap or discount customer, yani mteja wa bei ya chini anayependa bei mseleleko, umeona, anayependa kupunguziwa bei. Kwa hiyo namna ya kuwatambua ni kama hivi. Kitu cha kwanza, huwa wakifika wanaanza kuulizia bei. Kwa hiyo ukiona kwenye tangazo lako mtu ameandika pale shingapi, bei gani, shingapi, bei gani, ndo hao hapo, hao ni cheap or discount customer. Yani yeye hajui huduma ikoje, itamsaidiaje, ila anakimbilia kuuliza bei. Hao ni watu ambao wanafananisha bei kwa sababu wameshaona sehemu nyingine, wameona bei kule zinauzwa shilingi ngapi. Kwa hiyo wanakuja kukupima wewe ili wafananishe, ndipo waweze kufanya manunuzi. Lakini pia hawa ni watu ambao, kigezo cha pili ili kuwajua, wanapenda sana kulalamika kuhusu bei. Wewe umetaja pale pakeji yako, anakwambia mbona bei kubwa sana. Unaona? Sasa akikwambia hivyo, wewe hutaki kuchanganyikiwa sana. Kikubwa ni uhakikishe unampa discount. Discount ndio itakaofanya huyu mteja uweze kumuuzia, na nje hapo huwezi kuuza kwa sababu yeye ameshaangalia kwa watu wengi. Hilo lazima ulijue. Ukiona mtu analilia sana umpunguzie. Lakini pia mwingine anaweza akakwambia kabisa, mbona kwingine hawauzi bei hiyo? Mbona hiyo bei wewe kubwa sana? Jua huyu mtu ana taarifa nyingi kuhusu kile ambacho unakifanya. Sasa hii ni aina ya wateja ambao inabidi uwe nao makini sana, maana hawa pia ndo wengi sana kuliko wale loyal customers. Sasa baada ya hapo, hawa cheap or discount customers, namna gani unaweza kuwahudumia? Kwanza waonyeshe thamani ya bidhaa yako, ni kwa nini ina bei kubwa. Mkinotisi juzi wakati nazungumza na yule mama ni jana wakati nazungumza na yule mama alisema mbona bei kubwa sana. Mimi nikasema kinachofanya hiyo bei ni kubwa ni kweli. Kinachofanya hiyo bei iwe kubwa ni kwa sababu hizi bidhaa kwanza hazitokei hapa nchini, tunaagiza kutoka Marekani. Kule kinacho Ni kwamba kwanza material ambazo wanatumia zina gharama kubwa, alafu ni chache. Zile bidhaa mpaka zitengenezwe zikakaguliwe na mamlaka kama FDA ambayo ni mamlaka ya chakula na dawa duniani, ikizikagua zile materials, zile raw materials, ndipo zile dawa zinakuja zinafanyaje, zinasambazwa. Unaona, yani wale FDA wao wanaangalia umetengenezea nini ile dawa yako. Kwa hiyo automatically wanaangalia ni raw materials ulizotumia mle, lakini pia kiwango cha kemikali ama sumu kilichopo kwenye dawa yako ile ama bidhaa yako. Kwa hiyo wale wana verify, baadaye ndipo bidhaa inakuja huku. Sasa ikija huku mpaka vibali viweze vyote kulipiwa ndio iweze kusambazwa. Ndio maana hiyo gharama vyote vimejumlishwa humo, ndio maana hii bidhaa inakuwa ina bei, lakini wanao afford ama wanaoweza kumudu hii gharama huwa wanapona kabisa. Inabidi umwambie hivyo kwamba gharama kweli ni kubwa, lakini wanaomudu huwa wanapona. Kwa hiyo na yeye ataona, ah, kwa nini mimi nisimudu, ngoja nipambane. Unaona hapo unamuonyesha thamani ya kile ambacho wewe unacho, na lazima umwambie huwezi kuzikuta dawa za waganga wa kienyeji zina kibali cha GMP, kibali cha FDA, haviwezi kuwepo kwa waganga wa kienyeji kwa sababu kusajili tu huko bidhaa ni gharama kubwa na inahitajika teknolojia kubwa, kwa sababu kule wanapima mpaka kiwango cha sumu kilichopo kwenye hiyo bidhaa ama hiyo dawa. Sasa hizi za kwetu zimeshapimwa kila kitu na standard zote, kwa hiyo ukitumia hazitakupa madhara yoyote kiafya. Ndio maana pia zinakuwa na gharama. Kwa hiyo unaweza ukanunua kitu cha bei ndogo kikakuletea madhara makubwa. Ndio maana watu wengi wananunua dawa za Wamasai na mwisho wa siku wanaishia kupata madhara makubwa kwa sababu hazijapimwa na wataalamu. My internet connection is unstable. Ngoja niendelee. So kitu kinachofuata hapa inabidi umpunguzie bei kidogo ili afanye maamuzi. Unaweza ukaangalia amelia sana, mpunguzie bei. Sasa unawezaje kumfunga hapa? Ndo pale nilisema taja bei kubwa sana, usitaje bei ambayo unataka kumuuzia. Ukitaka kumuuzia kwenye pricing strategy kule nilizungumzia hivi, ukitaka kumuuzia mtu ambaye anapenda punguzo ama mteja yoyote, hata kama ni mteja wa aina nyingine, usitaje actual price, usitaje bei ile yenyewe, taja bei kubwa zaidi. Unataka kumuuzia mtu kitu 35,000, 40,000, mwambie kinauzwa elfu ngapi? 50,000. Umeona? Ukiona ameshtuka sana, umeona ameshtuka sana, ah, hiyo mbona kubwa, si nini? Unamwambia kutokana na maelezo ulionipa, lakini pia kwa namna ambavyo umekuwa ukilipambania tatizo lako kwa muda huu, labda atakwambia pale, kama alikwambia miaka 3 miwili, utarejea hapo. Kwa muda huu wa miaka 3, naomba nikusaidie, badala ya kuipata hii bidhaa ama hii huduma kwa thamani ya 50,000, nitakusaidia utaipata kwa shilingi 40,000. Nadhani hapo nitakuwa nimekusaidia ili na wewe uweze kupata hata pesa ya nauli. Huyu mtu ni rahisi kufanya maamuzi ya kununua kama yupo kwenye cheap or discount customer. Kwa hiyo lazima ucheze naye hapo, cheza naye hapo, hiyo itakusaidia. Lakini pia hawa wateja kabla ya kuja kwako huwa wanakuwa wameulizia bei kwa watu wengine. Kwa hiyo ili aweze kununua mara nyingi, uza kwenye bei ile ambayo unajua wewe inafahamika na watu wengi, unaweza ukaishusha kidogo, cha msingi usipate hasara, ndio unaweza ukamuuzia huyo mteja, lakini nje hapo itakuwa ni kazi sana. Sasa kuna aina ya tatu ya hawa wateja. Aina ya tatu ya wateja ambao tunazungumzia ni wateja wajuaji ama researchers. Ndio wale wanakuambia we sema tu, mtu unamwelekeza anakuambia we sema tu, niambie si nini, yani alishajua kila kitu. Sasa wewe pale kinachobaki yeye anataka sasa apate tu labda ile utofauti wako na watu wengine ni nini. Ndio maana nakwambia twende kwenye point, matibabu shingapi? Yani yeye hataki kukuelewa, hataki muelezee sana, yani yeye anajua kila kitu, unaona. Na hao wanakuwaga mara nyingi hawana maswali mengi. Kwa hiyo kitu cha kwanza wanakuwa wanajua bei ya bidhaa yako. Hawa ni wateja wajuaji, yaani anajua kabisa bei unayoiuza hiyo ni 40,000, anaijua. Alafu hawana maswali mengi, unaona. Wakifika wanataka bidhaa wanayoitaka. Mfano anakwambia anahitaji Expower Coffee, wewe unajiuliza wewe ukaijuaje? Anakwambia naomba, nahitaji Femicare, nahitaji Pure and Broken. Ukiona wateja wa namna hiyo, ni wateja wale ambao ni wajuaji, ambao wanatafiti sehemu mbalimbali, wameshakusanya taarifa za kutosha. Sasa kwa sababu wana taarifa za kutosha, kwa hiyo wanataka sasa wafanye maamuzi kutokana na sehemu ambayo watapata huduma kiurahisi. Kwa hiyo wanakuja pia kwako kuangalia wewe unaizungumziaje hiyo bidhaa.
Naona kwa hiyo wanakuja hawataki maelezo mengi, hutaki kuelezea sana. Ndio maana tukasema kuongea kwako kuwe ni 20%, lakini mteja 80%. Kwa hiyo hawa wanapenda sana kusikilizwa. Wewe msikilize mwanzo mwisho, baadaye mwambie bwana, hii hapa, hii hapa, muuzie kwa bei ya kawaida ambayo unaijua. Wewe unajua Femicare sana sana inauzwa 45,000, 40,000, muuzie hiyo 40,000. Ukipandisha sana huyu hata ununua kwa sababu bei anazijua. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kumpa option kwamba labda hii Femicare umeshawahi kutumia, mfano akakwambia, amekuja tu akakwambia nahitaji Femicare, unamuuliza umeshawahi kutumia? Ndiyo, nimewahi. Ah, okay, sawa. Walikuuzia kipindi zikiwa kwenye ofa au walikuuzia kipindi zikiwa kwenye bei yake ya kawaida? Wewe ulichukua kwa shilingi ngapi? Anakwambia nilinunua 40,000. Naambia ah, kwa sasa hivi zipo 45,000, lakini sasa kwa sababu wewe ni mteja ambaye ni mteja wetu wa kila siku, nitakusaidia uipate kwa hiyo shilingi 40,000 ili usije ukakosa hata nauli. Ukimfanyia hivyo huyu mtu atanunua kiurahisi, lakini onyesha pia umeshamfanyia nini, punguzo la bei. Kwa hiyo hawa wanakuwa wanajua bidhaa pia sehemu nyingine inapopatikana ni wapi, sio kwamba wamekuona wewe peke yako. Anajua kwamba hii bidhaa naweza nikaipata pharmacy, anajua hii bidhaa naweza nikaipata sijui Mbeya sehemu gani, Mlowo sehemu gani, anaelewa kila kitu. Huyu ni mtu ambaye ana complete information kuhusu bidhaa. Kwa hiyo lazima uwe makini namna unavyomhudumia. Next step, wateja wajuaji, namna ya kuwahudumia, inabidi utaje bei sahihi, nimeshazungumza, uonyeshe utofauti wako. Lakini pia kitu cha tatu ambacho sijakizungumzia ni shuhuda. Pasipo shuhuda hawa watu inakuwa kazi sana kuwauzia, kwa sababu wamelewa, wana taarifa nyingi zimejaa kichwani. Na hapa ndo kuna wagonjwa wengi wa sukari. Sasa wana taarifa nyingi kuhusu sukari. Mgonjwa wa sukari anakijua kisukari nje ndani, lakini hajasoma, hajawahi kaa darasani, kwa sababu ataenda kwa Mr. Arnold anamuelezea kisukari, anaenda kwa Madam Betty, anaenda kwa Mr. Elias, anaenda kwa Mr. Nani, kila mtu anamuelezea. Kwa hiyo anajikuta kile kisukari akichanganya na anavyovijua viwili vitatu, anakuwa ni mtaalamu kabisa ambaye anaweza akafundisha kuhusu changamoto ya kisukari. Sasa hawa watu wanakijua sana. Ili uweze kumsaidia wewe ni shuhuda, maana yeye hana shuhuda, ndio kitu alichomiss. Ana taarifa zote, ila dawa hazijui ambazo zitamsaidia, lakini pia hana shuhuda. Naona. Kwa hiyo wewe kikubwa hapa, jitahidi, unadili na changamoto fulani, tafuta shuhuda, force, tafuta shuhuda, shuhuda zile zitakusaidia kuweza kufanya mauzo kiurahisi zaidi kwa huyu mteja wa aina ya tatu ambaye ni wale wajuaji ama researchers. Lakini kuna wateja wa aina ya nne ambao tunawaita unhappy customers. Hawa ni wateja ambao wanakuja na malalamiko. Ah, hiyo bidhaa mimi nilitumia haina matokeo. Naona hizo dawa zenu nyewe za mtandaoni nazijua, nishatumia sana, hamna kitu hapo, mnazipamba tu. Anakuja na malalamiko. Kwa hiyo hawa pia wana namna yao ya kuwahudumia. Kitu ambacho inabidi uzingatie, namna ya kuwajua hawa wanakuja na malalamiko. Atalalamika aidha kuhusu bidhaa, namna alivyohudumiwa, au atalalamika kuhusu hiyo bidhaa haijamsaidia. Unaona? Sasa kitu kikubwa ambacho unaweza ukakifanya hapa, namna ya kuwahudumia hao watu, kitu cha kwanza, akianza kulalamika, hakikisha unamsikiliza mwanzo mwisho bila kumkatisha. Sawa, utakiwi kubishana naye, ni kitu cha muhimu. Lakini pia hakikisha wewe unakuwa friendly, mpe pole, ni kitu cha muhimu sana. Lakini pia hakikisha unambadilishia bidhaa. Hawa wateja wapo wengi sana. Kuna mbinu ambazo tunazitumia kuweza kumsaidia mtu endapo umemkuta kwenye situation ambayo ametumia hiyo hiyo Femicare haijamsaidia, ametumia hiyo hiyo Expower Coffee haijamsaidia, ametumia hiyo hiyo sijui nini bidhaa yoyote haijamsaidia. Labda kuna mbinu hizi hapa ambazo unaweza ukatumia. Kuna maswali ya kumuuliza ili uweze kumuuzia. Mbinu ya kwanza ni kumbadilishia bidhaa. Mbinu ya pili na nyingine ni hizi hapa, ambazo hizi zitakusaidia kuweza kumhudumia kiurahisi. Kwa hiyo kama amewahi kutumia bidhaa hazijamsaidia, kitu cha kwanza muulize hivi, ulikuwa na changamoto gani kipindi unataka kupata matibabu mpaka ukanunua labda hiyo bidhaa? Changamoto yako ilikuwa ina muda gani, au mpaka sasa hivi ina muda gani? Atakwambia labda sukari yangu ina miaka 10. Sawa, mimi labda na sukari, atakwambia hapa ina miaka 10, unaandika. Ulipewa bidhaa zipi na ulikuwa unatumiaje?
Kwanza lazima ujue alipewa bidhaa zipi. Kwa atakwambia nilipewa Pure, nilipewa sijui za Minoko, nilipewa nini, nilipewa nini. Atazitaja bidhaa alizokuwa amepewa. Hapa ndo sehemu ambapo ni rahisi sana kumkamata, kwa sababu supplement ni rahisi kumbadilishia. Kwa hiyo hata kama alikuwa amepangiwa dozi sahihi, lakini unaona haijamsaidia, usishtuke. Wewe usionyeshe kushtuka. Unatafuta weakness. Ndio maana hapa kuna maswali zaidi ya mangapi? Matano. Kwa hiyo utamuuliza hivi, ulitumia, yani ulikuwa unatumiaje hizo bidhaa? Mfano labda umekuta dozi aliyopewa ni sahihi, hata kama sio sahihi, sawa, ulikuwa unatumiaje? Atakwambia hii Pure nilikuwa natumia 2 mara 2, nilikuwa natumia 2 mara 3, ngapi ngapi. Wewe muda huo kwa sababu unazijua bidhaa, utakuwa unajua hapa pana kosa, una notice pembeni, unajua hapa pana shida, una notice pembeni, unajua. Kwa hiyo utakuja tena kumuuliza ulitumia kwa muda gani? Atakwambia nilitumia labda wiki 2, nilitumia mwezi, ama nilitumia kwa muda fulani. Sasa wewe jitahidi sana uwe makini, kwa sababu hii itakufanya wewe ushindwe kunani kuuza kama utakuwa makini hapo. Ulitumia kwa muda gani? Akikwambia alitumia muda gani, Mr. Ali ndo anaingia sasa hivi. Pole sana. Ulitumia kwa muda gani? Atakwambia nilitumia labda kwa muda wa miezi 3, nilitumia kwa muda wa wiki 2, nilitumia kwa muda wa mwezi mmoja. Lazima umuulize pia, je, ulitumia mfululizo au ulikuwa unarukaruka? Lazima pia umuulize hilo, litakusaidia. Lakini baada ya hapo unatakiwa tena kuangalia kitu kingine ambacho hapa tunazungumzia sasa ni changamoto hii, kwamba alipewa ushauri gani kulingana na changamoto yake, lakini pia tofauti na hizo bidhaa, alipewa kitu gani extra tofauti na bidhaa. Lazima tujue. Tukijua hicho kitatusaidia sisi kuweza kupata matokeo kwamba huyu mtu ni kwa nini pia kupata matokeo. Mfano mtu labda ana sukari, hajashauriwa kuhusu vyakula, anashinda anakula vyakula vyenye nini, vyenye labda zile tunasema sukari, lakini vyakula vya wanga anakula kwa wingi. Huyu ni mtu ambaye si rahisi kupata matokeo kwenye hiyo changamoto ya sukari, hata kama anatumia dozi stahiki, lazima ashauriwe. Kipindi sisi tunamtibu mgonjwa wa sukari, kwenye vyakula pia lazima tumcontrol ili apate matokeo, kwa sababu sisi tunakuwa tuna reverse ile mechanism ya nini, ya sukari. Kwa hiyo ni lazima umshauri pia kuhusiana na vyakula, ni kitu cha muhimu sana. Baada ya hapo sasa, huyu mteja hapa ndo utakapoweza kupata weakness yake. Ukishapata weakness, utamkamata hapa, then utambadilishia bidhaa nyingine, utampa zile zile, nyingine utambadilishia. Kwa hiyo mfano mimi nimewahi kupata mteja amehudumiwa, alikuwa na changamoto ya bawasiri. Dawa alizokuwa amepewa ni zile zile, alafu aliongezewa na nyingine kabisa, naona. Lakini changamoto nilikuja kumkamata muda aliokuwa anatumia, matumizi aliyokuwa anatumia ndio vilinisaidia, lakini pia hakutumia mfululizo, lakini pia hakupewa ushauri mwingine tofauti na zile dawa. Sasa hapa wewe ukiwa mtaalamu unadili na uzazi, unadili si na sukari, mifupa, hakikisha uwe umesoma vitu vinavyoweza kumsaidia mtu tofauti na dawa. Mfano kama ni vyakula nini, ujue hivyo vitakusaidia hapa wakati unamclose huyu mtu ambaye amewahi tumia bidhaa, kwamba bwana, nje ya bidhaa sisi tuna usimamizi. Kwa hiyo nitakusaidia pia kukusimamia na kukupa miongozo sahihi kuhusiana na chakula ufanyeje ili uweze kupata matokeo kiurahisi. Hii itakusaidia sana ukifanya hivyo. Kwa hiyo usiuze tu bidhaa peke yake, toa huduma. Ndio maana mimi kwenye uzazi huwa natoa program. Programu hiyo ndani yake kuna ushauri kuhusu mazoezi, clip zipo tayari, yani nisha download YouTube zile clip tena zile zinazoelekeza, si ukianza zoezi hili uje hili, alafu nilisha download mfano kama kwa swala la vyakula tayari nilishasoma soma, najua vyakula hivi akitumia mtu at least vinaweza vikamsaidia kwenye masuala ya uzazi wa mwanaume, lakini pia nilishasoma kuhusiana na changamoto yenyewe vizuri kabisa. Kwa hiyo mtu nikimuelezea anakuwa ananielewa. Lakini kingine ni kwamba we are running out of time. Kwa hiyo hapa very soon hii meeting itaenda kuisha. Sasa ambacho tunakifanya, lazima tuhakikishe tunakuwa na uhakika wa kile ambacho tunakifanya. Kwa hiyo soma vizuri changamoto, ielewe. Ukielewa changamoto itakusaidia sana kuweza kupata matokeo Makubwa. Meeting yetu imebaki na dakika 9, kwa hiyo no problem, we are going bado. Nzuri ni kwamba tupo kwenye aina ya nne hapa. Sasa aina hii ya nne ni sehemu ambayo nimeongelea muda mrefu, kwa sababu hao utakutana nao wengi, wateja ambao hawajafurahishwa. Hakikisha unatumia hivi vigezo, vitakusaidia sana. Mimi huwa nawapa mpaka kitabu. Kuna kitabu ambacho ninacho cha uzazi, nishakinunua nikakiedit, nimetengeneza ni cha kwangu, tena alinitengenezea Mr. Zechi, nilimpa akaedit. Mimi nilinunua kwa mtu mwingine nikampa Mr. Zechi 20,000 akanieditia. Ile kitabu nilinunua kama 10,000, kwa ujumla kama 30,000. Hicho kitabu nimenunua sio kwamba mimi nakisoma siri nitumie hivyo hizo mbinu za umo. Lengo ni kwamba nikimuuzia mteja nimwambie pia kuna hiki utatumia pia mbinu hizi. Kwa hiyo usiache kuwekeza kwenye biashara. Lengo ni kwamba ujitofautishe na watu wengine. Kwa hiyo wewe pia unaweza ukaangalia unadili na nini, unaweza ukatafuta pia kitabu cha huo mfumo ambao unadili nao. Kama ni sukari, nunua kitabu cha sukari, ni muhimu sana. Mwambie mtu pia nitakushauri, lakini pia nitakupa kitabu ambacho kina miongozo yote kuhusu namna ya kutatua sukari. Kwa hiyo sitakupa bidhaa peke yake. Ukifanya hivyo utakuwa tofauti sana na watu wanaoongea nao huko mtandaoni, hawana hivyo vitu. Kwa hiyo wewe ongeza pale huduma yako iwe na vitu extra, ni kitu cha muhimu sana. So tunaenda kwenye aina ya tano ya wateja ambao hawa ni aina ya tano, hii ni aina ya mwisho ya wateja ambao ni wateja tunawaita new customers. Hawa new customers ni wateja ambao ni wapya kabisa kwenye biashara yako, yaani hawajawahi tumia hiyo bidhaa, hawajawahi kutumia bidhaa, lakini pia hawajawahi labda kuja ofisini kwenu, hawawajui kabisa. Unaona, hawa ni wale new customers wanakuja sasa. Hawa wanakuwa wanahitaji kujua kila kitu. Kwa hiyo utakutana nao hawa, namna ya kuwajua, wanakuwa na maswali mengi sana. Unaona, wanakuwa na maswali mengi sana, lakini pia wanakuwa wanashangaa shangaa sana. Anaweza kama amekuja ni ofisini, anaangalia huku, achungulie huku, angalie huku, yani ni mgeni, haelewi, yani anaona kama anaenda kutapeliwa, ana wasiwasi sana. Huyo ni new customer, yupo kwenye kundi hili. Lakini pia hawa watu wanakuwa na wasiwasi ya kutapeliwa, wanakuwa na mashaka, lazima uwajue. Ukiona mtu ana wasiwasi sana, kuwa naye makini. Naona mtu ndo anajoin sasa hivi, zimebaki dakika 7 ndugu yangu. Lakini sasa ambacho kinafanyika hapa ni kwamba wewe kitakachokusaidia ukiona na mashaka sana, ujue kabisa huu ni mteja ambaye ni mpya, hazijui hizi bidhaa na hajui zinavyofanya kazi. Kazi yako kubwa ni kutoa elimu, kumpa maelezo ambayo ni sahihi. Hawa new customers wanakuwa hawana uhakika kama zile bidhaa zitawasaidia. Yaani wanaona kabisa hawa ndo wale wale. Kama alitumia bidhaa za kampuni nyingine anakuwa na wasiwasi, anahisi hawa ndo wale wale, anahisi hawa ndo wale wale. Kwa hiyo kuwa makini hapo kwa namna kumgundua. Lakini sasa hao wateja wapya unawahudumiaje? Namna kuwahudumia ni hivi. Kitu cha kwanza, jitahidi tengeneza customer care ambayo ni nzuri, mpongeze kwa kukutafuta na muulize, unaona kapata wapi taarifa zenu mpaka ameweza kufika ofisini, naona, ili ujue. Kama ukishajua itakusaidia kujua, kumbe ile tangazo la redioni linafanya kazi, kumbe lile tangazo la kwenye TV limeleta watu, kumbe lile tangazo la Facebook, Instagram limeleta watu. Kwa hiyo mteja mpya jitahidi sana mpe ofa, kwa sababu ili uweze kumbadilisha awe loyal customer. Mteja mpya jitahidi umpe ofa ili aweze kuwa loyal customer. Naomba unani hapo utoe. Ehe, sawa, naona shaitoa. Asishie mtu hapo nani yake, video yake au nani au sound yoyote. Baada ya hapa, huyu mtu ambaye ni mtu mpya jitahidi sana kumpa ofa. Ukimpa ofa itakusaidia wewe kuhakikisha yeye anakuwa ni mtu ambaye anaweza akawa loyal customer. Loyal customer ni mteja ambaye anaogopa kwenda kununua hata kwa watu wengine kwa sababu anaamini wewe ndio una huduma ambayo ni sahihi, lakini pia ameshakuamini, ni mtu ambaye ataitangaza huduma kwa watu wengine. Kwa hiyo hakikisha unampa ofa. Ofa inaweza ikawa aidha ukampa kabidhaa fulani, ama ukatoa punguzo la bei, ama ukatoa bonus ya bidhaa. Hivyo ni vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia wewe kuhakikisha unapata matokeo makubwa kwenye mauzo yako. Kwa hiyo hizo ni aina tano za wateja ambazo nimezielekeza leo. Hakikisha mteja anapokuja au anapokutafuta Mjue kwanza ni mteja wa aina gani. Ukishamjua sasa utajua namna gani uweze kumhudumia. Kwa hiyo kwa kufanya tu just a recap, hey. Kwa kufanya recap, zimebaki dakika 4 kwenye hii meeting ambayo tumepewa ni limited. Kwa hiyo kwa kufanya recap chap chap hapa tulianza na aina, napita tu juu juu hapa. Tulianza na aina ya kwanza ya wateja, aina za wateja tukasema kuna loyal customers ambao hawa ni wateja ambao wanakuja kununua kwako mara kwa mara na wanaenda kuambia watu wengine kuhusu unachokitoa. Lakini aina ya pili, hawa loyal customers inabidi uwe, ili uweze kuwa maintain, uwe unawapa free delivery, unawapa punguzo, unawapa zawadi, waombe wakupe ushuhuda, waombe wakupe ushauri kuhusu huduma yenu, mboreshe nini, waombe wakutangazie pia bidhaa kwa watu wengine, waombe wakuite ukafanya presentation kwa ndugu zao, namna kuwahudumia loyal customers. Lakini cheap or discount customer ni hawa wenyewe wanahitaji punguzo, pasipo kuwapunguzia huwezi kuwauzia. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wanakuja na wanalalamika sana kuhusu bei. Naona wanaanzaga kwa kuuliza bei kwenye tangazo, anakuja anauliza pale shilingi ngapi, unauzaje? Naona yani yeye anakuwa amefocus kwenye bei kuliko huduma mnayoitoa. Kwa hiyo hawa inabidi uwe nao makini, kwa sababu wanawatafuta watu wengi. Kwa hiyo namna ya kuwahudumia wao huwa ni hivyo, uonyeshe thamani ya kile kitu ulichonacho, itakusaidia kuweza kuwauzia kiurahisi, lakini pia ujitahidi uweke punguzo la bei. Baada ya hapo tukazungumzia hawa wateja wa aina ya tatu. Beti ndo anaingia sasa hivi, pole sana. Wateja wa aina ya tatu ni wale wajuaji ama researchers. Hawa wanajua bei ya bidhaa yako, hawana maswali mengi, wakifika wanataja bidhaa wanayohitaji. Ukiona mtu amekuja anasema anahitaji Femicare, anahitaji nini, anahitaji Pure, sio anahitaji nini, bidhaa yote akakutajia jina, usimdanganye kwenye maelezo yako, wala usijikanyage na usielezee sana. Wewe nenda naye kwenye kufunga mauzo moja kwa moja, usijichanganye. Ukijichanganya huyo umuuzii, kwa sababu anaijua na anajua zinakopatikana. Lakini kuna wateja au wajuaji, kuna kitu hapo nilizungumzia kwamba hakikisha unamuonyesha shuhuda. Hiyo shuhuda ndio inaweza kumsaidia, kwa sababu yeye ameona sehemu nyingi, lakini huko kote hajaona nini shuhuda. So baada ya hapo tunazungumzia hapo kuna aina ya nne ambao ni unhappy. Hawa ni wateja wanakuja na malalamiko, aidha ameshawaitumia bidhaa zetu au alitumia bidhaa labda ya kampuni nyingine, lakini anakuja na lawama kwako. Kwa hiyo wasikilize vizuri ili uweze kuwahudumia. Lakini pia hakikisha kuna maswali haya ambayo utamuuliza vizuri ili kuweza kuhakikisha huyu mtu anaweza kupata huduma kwako. Lakini wateja aina ya tano tukazungumzia ni wale wateja ambao ni new customers ambao wana mashaka sana, yani wanakuwa na mashaka na huduma yako, lakini pia hawajui chochote kuhusu huduma unayoitoa. Kwa hiyo hawa lazima wahudumie vizuri, toa ofa. Ukitoa ofa itakusaidia namna ya kuwahudumia na hawa watu wataweza kununua kwako mara kwa mara, na hivyo utawafanya watakuwa ni loyal customers. Kwa hiyo kwa kushare hapa nadhani nimemaliza kwa kuishare hii stop na hii stop. Na meeting yetu ina dakika 1 mpaka muda huu, lakini kizuri ni kwamba nimeirekodi, kwa hiyo hakuna shida kabisa. Nadhani baada ya kuend hii dakika 1 itajisave hapa. So jamani, tukutane kwenye group kujadili kile tulichojifunza. Mwenye swali naomba mtauliza kwenye group. Hii meeting ndio inaisha hapa. Huku wao wako serious sana huku kwenye nani, kwenye hii Zoom meeting, lakini mimi nimekuja huku kwa sababu huku nilikuwa nataka turekodi. Kwa hiyo tukutane kwenye group. Kama una swali naomba uliza kwenye group pale. So peace.